Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada dada wa taifa the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, kuwa kimya kwa muda mrefu sana, na watu wengi kusema kwamba ukimya huu ambao unaonekana kama dada Wema Abraham Sepetu bana, kumbe kuna siri ambazo zinaendelea chini ya kapeti ya kwamba madada Wema Abraham Sepetu bana ni mjamzito bana, ni kitu ambacho kina trend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu, alikuwa ni mtu ambaye ana trend kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mwanadada huyu amekuwa akisumbuka muda mrefu sana katika zima la yeye kujipatia mtoto, na alizungumza kusema kwamba anatamani kupata mtoto na ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Sasa kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba bwana mkubwa Whozu underscore ambaye hivi sasa yupo katika mahusiano naye mwanadada Wema Abraham Sepetu alitangaza kusema kwamba yeye ndio mwanaume ambaye atakayempatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuahidi kwamba hataweza kuachana naye mwanadada huyu mpaka pale ambapo atakapompatia ujauzito. Na kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii wiki kadhaa zilizopita kuonesha kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana na bwana mkubwa Whozu underscore walikuwa wamehitilafiana, kwa maana kwamba Whozu alimshusha kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu kupelekea kumuumiza maeneo mbalimbali ya uso, na ni taarifa ambazo zilisambaa sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nadhani mpenzi wa Bio Media, kama unafuatilia mitandao ya kijamii itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu underscore, mpaka kuwa na maneno mengi sana, ikiwemo mamake na Wema Abraham Sepetu alizungumza maneno mengi sana kusema kwamba ameni Wema Abraham Sepetu bana ambaye ni mwanae hawezi kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Whozu kwa sababu Whozu amekuwa ni mtu ambaye kama vile muuni hivi, na Wema amekuwa ni mtu ambaye kama vile akifosi kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Whozu ambaye mamake mzazi na Wema Abraham Sepetu alikuwa kama vile amtaki. Sasa kwa maneno hayo bana, ilionekana kwamba Wema Abraham Sepetu bana amekuwa ni mtu ambaye akimng'ang'ania sana bwana mkubwa Whozu, lengo na nia ambalo akimng'ang'ania nalo watu wengi walikuwa hawafahamu. Sasa kutokana na hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu huu kimya ambao tunamuona nao hivi sasa kuwa ni mjamzito, basi huenda ikawa ndo maana alikuwa anamng'ang'ania bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba Whozu ndio mwanaume ambaye ametengeneza mazingira ya yeye kumpatia mimba mwanadada Wema Abraham Sepetu, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania sana bwana mkubwa huyo licha ya kumsikiliza mama yake mzazi kile ambacho alikuwa akikizungumza kutokana na tabia ambayo alikuwa anaionyesha bwana mkubwa Whozu underscore. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart bana kuto kumsikiliza mama yake kwa chochote kile, na hii ni kutokana na hiko ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Whozu underscore alitangaza kwamba atampatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kiukweli kwa haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii basi ameweza, kwa sababu taarifa ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii ni kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bana tayari ni mjamzito, na ndio maana hivi sasa yuko katika swala zima la maandalizi na kuangalia ujauzito wake unaendelea vipi. Lakini ikumbuke kwamba kulikuwa kuna posti ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu kuachana makavu wale wote ambao wanamzungumzia juu ya ujauzito wake, kusema kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa ni mjamzito lakini amekuwa akificha. Wema aliwachana makavu wale wote ambao wanamzungumzia kwenye mitandao hiyo ya kijamii na kusema kwamba hata kama mimba hiyo ipo basi huenda ikaharibika, kwa sababu kila mtu amekuwa akizungumzia mimba hiyo hiyo kutokana na yale ambayo alikuwa anaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye akiteseka muda mrefu sana kujipatia huo ujauzito. Sasa Wema aliwachana makavu wale ambao alikuwa anamzungumzia kwa mitandao hiyo ya kijamii ili wasiwe wanazungumza, maana kwamba watu wanasema kwamba endapo kama watu wanazungumza kwa mitandao ya kijamii midomo ya watu bwana huenda ikawa labda mibaya, huenda hata mimba ya mwanadada Wema Abraham Sepetu ikaharibika, kwa sababu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hata kama hiyo mimba itakuwepo basi ni rahisi sana kuharibika, kwa sababu wamekuwa ni watu wakizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuizungumzia mimba yangu ambayo nimeitafuta kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa maneno haya ambayo aliyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu ilionyesha dhahiri ya kwamba alikuwa anawachana makavu wale wote ambao wanamzungumzia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na ujauzito wake usije ukaja ukaharibika. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hivi sasa za chini ya kapeti ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ana ujauzito wa bwana mkubwa Whozu underscore, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akimng'ang'ania sana bwana mkubwa Whozu bila kuachana naye, licha ya kuwa mamake mzazi na Wema Abraham Sepetu amekuwa ni mtu ambaye akimchukia sana bwana mkubwa Whozu. Na ikumbuke kwamba hivi sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu mahusiano yao yamerudi rasmi tokea kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wamekuwa ni watu ambao wakificha mambo yao. Hivi sasa hakuna taarifa zozote ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii juu ya mahusiano yao, japokuwa kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana mzazi mwenzie na Whozu, hapa namzungumzia Tunda Kapasino akiwa akimrushia maneno makali sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa Wema anataka kumdhihirishia kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua, kwa maana Kwamba tayari sasa ni mjamzito, lakini ujauzito wake amekuwa akiuficha watu wasije kumzungumzia vibaya, ambaye kupelekea kuharibika, kwa sababu amesumbuka muda mrefu sana katika swala zima la kujipatia ujauzito. Lakini pia mwanadada Wema Abraham Sepetu, amini tunafahamu ya kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 4 ilikuwa ni kumbukizi ya Steven Charles Kanumba marehemu, na tunafahamu ya kwamba aliwahi kutoka kimahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu na kumpatia ujauzito, lakini baada ya ujauzito ilionekana kwamba kama vile Wema aliutoa, na bwana mkubwa Steven Charles Kanumba alikuwa amemwambia mwanadada Wema kwamba hataweza kupata mtoto tena kwa sababu alitoa ujauzito bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, na tulimsikia mwanadada Wema Abraham Sepetu akimpraise na kumwomba msamaha bwana mkubwa, hapa namzungumzia Steven Charles Kanumba kwa yale yote ambayo alikuwa ametokea. Kwa hiyo kwa haya ambayo alikuwa amemwomba msamaha, dhahiri shahiri ilionyesha kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu hivi sasa ni mjamzito. Sasa amekuwa ni mtu ambaye akijilinda ujauzito wake isije kaja kuzungumziwa vibaya au watu wenye husda wakatengeneza mazingira ya kuharibu huo ujauzito ambao ameutafuta kwa muda mrefu, na ndio maana ameamua hivi sasa ajitoe kabisa kwa mitandao ya kijamii. Sasa hivi hakuna taarifa ambazo zinazungumza juu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, na ni kutokana na huo ujauzito. Anasubiri pale ambapo ujauzito huo utakapokuwa tayari unakaribia kujifungua, kipindi cha baby shower, huenda ikawa labda akajitangaza kila mtu akafahamu, kwa maana kwamba zitabaki siku chache tu za yeye kwenda kujifungua. Ni taarifa ambazo zina trend kinoma noma kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kuwa mjamzito na kuficha huo ujauzito wake ili watu wasije wakauharibu, watu wenye husda. Ni kauli ambazo zinaendelea kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwamba wengi wamekuwa wakimpongeza bwana mkubwa Whozu ya kwamba ameweza kumpatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini vile wengine wamekuwa ni watu ambao wakimpongeza mwanadada Wema Abraham Sepetu licha kuwa amekuwa akificha kusema kwamba amepata ujauzito, na atawaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, hasa hasa mwanadada Tunda Kapasino bwana. Ni kauli ambazo zina trend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha watu kuhisi kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba ni mjamzito, unasema kwamba ni kweli au ni taarifa tu ambazo za kumzushia mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu imekuwa ni kawaida watu wamekuwa wakimzushia mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba ni mjamzito muda mrefu. Drop a comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwakufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio kaza ambazo sikuwa na trend baba Omega ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe, pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami Biologist Andrew mama kufikia. Fahamu ya kwamba baki nasi for more update. Ciao.